Kwenye taarifa moja ya tanzia, mwanamuziki maarufu wa Ohangla Maureen Achieng aliyefahamika zaidi kama Lady Maureen amefariki. Mwimbaji huyo aliaga dunia mapema leo huko Uriri, kaunti ya Migori, ambapo alikuwa akiendelea kupata nafuu baada ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini ambako alikuwa amelazwa. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwenye risala yake ya rambirambi alimtaja msanii huyo kuwa mwenye kipawa na ambaye muziki wake bora uliweza kukabili ushindani mkali kwenye sekta hiyo.
Katika kilele cha uimbaji wake, Lady Maureen alitambulika kama malkia wa muziki aina ya Ohangla, ambao ni muziki wa Kiluo ulio maarufu miongoni mwa Wakenya wengi. Lakini leo asubuhi Lady Maureen aliaga dunia.
Mungu alimuumba kwa tumbo yangu, sikujua nitazaa mtu gani, lakini kwa mapenzi ya Mungu ndiye alinipatia mtoto akawa superpower, akawa Queen of Ohangla kwa niseme East Africa. Imbo yake imeenda hata Amerika hata mawapi.
Mwimbaji huyo ambaye katika miezi michache iliyopita amekuwa akiugua na kuzuru hospitali mara kwa mara alifariki katika kaunti ya Migori. Habari za kifo chake zilivutia risala za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali, akiwemo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Kwenye mtandao wake wa Twitter, Raila alisema marehemu alikuwa mwanamuziki mwenye vipaji vingi na aliweza kuikumbatia mtindo ibuka katika usanii. Lady Maureen atakumbukwa kwa nyimbo zake kama vile Alemo, Jogi Jokuoge, Raila, Gor Kogalo na Abiro Iri Nyasaye, ambao tafsiri yake ni ninakuja kwako Bwana.
Lady Maureen was not just any other artist, she was the queen of Ohangla, and most of these artists right now have passed through her hands, from Emma Jalamo, all these big artists, and Kevo Makawili, Benny Jachiga, the late. This is the mother of Ohangla. She's the queen, and therefore losing her is a big loss for all of us and Kenya at large, both locally and globally in the diaspora.
Kifo chake kimejiri wiki kadhaa baada ya mwanamuziki maarufu wa Ohangla Abeni Jachiga kufariki.